Haya,
Aria hujaniandika kazi.
asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi kujadili hoja ama kujadili mambo ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya ama demokrasi yetu ya Kenya, katiba. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi right now I'm 35 years.
Eh? Hmm?
35 years ukiangalia bado sijafikisha mtoto secondary, bado nang'ang'ana. Mr. Speaker, tuchukulia hii maneno mchezo, hizi vitu Ruto anafanya tukichukulia mchezo, sisi vijana na wale watoto ambao wako nyuma yetu watakuwa na shida kubwa sana. Point number one, mimi nitaanza na hii mambo ya Rigathi Gachagua. Mimi Nuru Okanga nilisema Rigathi Gachagua aende nyumbani na nikafurahi sana kwa hii bunge, na tulikuwa watu wengi, sikuwa peke yangu. Hiyo motion ikaenda kwa bunge ikapita, ikaenda Senate ikapita, Rigathi Gachagua akaenda hospitali. And Mr. Speaker, nikakuja kufuatilia zile vitu Gachagua alikuwa anaongea kama ametoka hospitali, na niliongea hapo watu wakasema sina msimamo. But mimi kama Nuru Okanga najiamini, na ukiona mimi naongea, naongeanga hata kama sina msimamo na kupatia reason kwa nini naongea hivyo. Reason number one, Rigathi Gachagua alisema alikataa finance bill. Number two, Rigathi Gachagua alikataa house levy. Number three, Rigathi Gachagua alikataa mambo ya airport Adani kuchukua.
Yes.
Number four, Rigathi Gachagua amekataa time limit ya president
Jamaa amefurahia nini?
kwa sababu aliambia Ruto, pia mimi nataka kuwa president, huwezi ongeza miaka 7. Na ukiangalia hii Kenya, tangu siasa ikuwe moto, tangu Raila ajoin Ruto, Rigathi Gachagua ndiye anasimama kwa gari anakataza Ruto, anamwambia angalia wananchi wanakufa njaa.
Nuru, Nuru, umesahau kubomoa hiyo manyumba nini?
Rigathi Gachagua the same alikataa mambo ya kubomoa nyumba, Ruto akalazimisha watu wabomolewe manyumba. Leo hii venye tunaongea, kuna wamama wazee wale walikuwa wanakaa pale chini, hawana manyumba, hawana mahali pa kuanzia, wamerudi zero kwa sababu ya William Samoei Ruto. Na Rigathi Gachagua aliambia Ruto, hii njia unaenda nayo sio mzuri, angalia Wakenya ndio walikupigia kura. Tajiri hapigangi kura. Siku ya kura matajiri wanaendanga kukula Viagra, kukulana huko kwa lodging. Mwananchi wa chini yule anakata sukuma, yule anaendesha bodaboda, yule anatembea mguu kwenda Australia, yeye anapiganga kura. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Ushaisikia kura zimehesabiwa Karen zimetoka ngapi? Huko Runda, Karen, Lavington ndio matajiri wanakaa. Ushaisikia Tallying Center iko Lavington ya kura? Ushaisikia Lavington, ushaisikia Runda kuna kituo ya kura watu wanapiga huko? Ushaisikia mwaka gani? So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga leo hii naweza kosa msimamo, lakini kesho hii maneno naongea itakuja ku affect wewe na mimi. Saa hii nafaa tuongee, tukataze Ruto ujinga, tuambie Ruto wacha ujinga. Kwani Ruto ni Mungu namuogopa wewe? Ambia Ruto wacha ujinga. Sisi mambo ya miaka 7 iwezi tusaidia. Wamama wanakufa hospitali. Leo nimekuwa hapa Mama Lucy, dawa hakuna, kitanda moja imebeba watu watatu. Alafu Ruto anakuambia kesho anapeleka motion kwa bunge Kuongeza term limit ya president. Wewe ukaapa unasema unapiga makofi ati Ruto aende mpaka 2032. Ukiangalia mtu kama huyo ako na vitu mbili, hajaoa, ana nyumba hapa Nairobi. Mtu mwenye ako na watoto watatu kwa nyumba na ameoa na analipa rent hawezi kuja kusupport Ruto hapa. Mwenye ako na akili mzuri, mwenye analipa school fees, unanunua unga mfuko moja unaweka kwa maji yote na watoto wanameza kama mchwa.
Unamaanisha nini kama mtu?
Ruto amefanya hata unga ya Kenya haina value, haina uzito. Ukiweka kwa maji ni kama umeweka mchele. Mtoto anachukua tu anameza inaendea kwa mgongo. Mama anapakua mboga, ugali imeisha. Saa hii watoto wanakula ugali bila mboga. Alafu mjinga mwingine ananiuliza ati unga mfuko ni pesa ngapi? Don't be a stupid. Lazima tuangalie nchi inaenda wapi na inatoka wapi. Raila Odinga nao amejaribu kufaitia hii Kenya, but mambo yake imeisha. Akae kando atuachie Kenya. Sisi tupambane na huyu jamaa. Tumeng'ang'ana mara tano kama baba tunataka kuwa rais, yeye atakangi.
Eh. Eh?
Raila Odinga atakangi kuwa rais wa Kenya, atakangi.
Hapo hapo.
Raila atakangi kuwa rais. Angekuwa rais angekuwa kwa serikali. Yeye anatakanga aibiwe, aende kotini, wamuite kwa meza, apige budget yenye pesa alikambenia, waweke kwa akaunti, aanze maandamano.
Milionea maiwa.
Baba, kaa kando. Siasa Kenya achia sisi, tuko tayari.
Orera Ward amesema.
Wenye ulifungwa miaka 8, hata Okanga ako tayari kufungwa 9 kupigania hii nchi.
Yes. Hey.
Mimi nitapigania nchi from today.
Yeah.
Baba Raila Odinga, ukilemewa na yule Mjibuti, rudi tu polepole, enda Karen.
You.
Sisi tutakuwa tunakuja na sukari kama ni kilo 10, kilo 20, unatupatia advice tunatumia.
Ende home. Eh. Tunamletea.
Lakini kwa siasa ya Kenya, kaa kando kidogo. Go and sit there. When I'm speaking, I don't like nonsense. Mr. Speaker, tuko na uchungu katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu vitu zinaenda mbaya, na Raila kwa sababu anaenda AU hawezi ongea, na vitu zinaenda mbaya.
Yes.
Ruto anang'ang'ana term limit ya president. Ujue ya kwamba governor ataenda miaka 7, MCA miaka 7, MP miaka 7, president pia miaka 7.
Yes.
Kama miaka 5 imekushinda, miaka 2 ndio utaweza kufanya kazi. Wakenya lazima mjitokeze na tukue unity. Na mimi nataka niambie Morara na mandugu zangu ambao tunapiga siasa, kando na kuwa Mkisii, Mluya, Mjaluo, Mkamba, lazima tukue united, tushikane. Ukienda individual, Ruto atakumaliza. Ruto ni mnyama.
Yes.
Ruto ni mnyama. Mimi naambia hapa, Ruto ni mnyama. Ruto hapendi mtu kumkosoa. Rigathi Gachagua amebaduliwa kwa kukosoa Ruto. Rigathi Gachagua kutolewa kwa grupu ya WhatsApp ya serikali ni kukataa mambo ya Ruto. Na yeye ndio Simba anaweza ambia Ruto enough is enough. Sasa hivi wabunge wameogopa, magavana wameogopa. Hakuna mtu anaweza simama kama gavana aambie Ruto wewe unafanya kitu mbaya, hii ni mzuri. Wote wanalamba matako ya Ruto, wote wote, magavana wote wanalala kwa State House, wanafanya umalaya huko ndani.
Wanakulana huko. Makofi yangu tena. Makofi tena.
Mr. Speaker, lazima hii nchi, sisi ndio vijana na sisi ndio viongozi wa leo ama wa kesho. Tusiponyorosha Ruto atatunyorosha. Before tunyoroshe, tuwe tumemwendea tumemnyorosha. And mwisho, Mr.
Malizia Nuru.
Speaker, mimi nataka niongee hii kitu. Na mimi unajua naongeanga hivi, aidha iende viral ama ikose kwenda viral, Ama Wakenya wasikie ama wasisikie, but mimi kama Nuru Okanga naweza kuwa nasaidia Wakenya na waoni.
Sawa, time. Mgoje, mgoje.
Mr. Speaker, give me 1 minute please.
30 seconds.
Nataka niambie Wakenya, itafika wakati kama wewe uko na trailer, uko na matatu, uko na wheelbarrow, uko na pikipiki, uko na baiskeli, mkokoteni, uende upaki kwa barabara, urudi kwa nyumba yako ukitembea, ishinda hapo, jioni ilale hapo, iende hivyo wiki moja. Gachagua must go home, Ruto must go home, wote waende. Kwa sababu gani? Ruto ndiye alichagua Rigathi Gachagua kama deputy wake. Huwezi niambia ati makanga ni mwizi, driver ni mwaminifu. Makanga akishasanya pesa ikitosha, anapea driver.
Abiria anakaukiwa.
Sisi kama abiria, hii gari hatuna change. Driver ameweka change, alafu anakuja kulaumu conductor, ati conductor ndiye amesababisha gari haijakunywa mafuta. Makanga mwizi, driver mwizi. Makanga aende, driver aende.
Hapo.
Tunataka Kenya mpya. Na narudia kusema,
Malizia, malizia.
Mechanic.
wale wanapiga simu leo mnipigie kabisa mkinitisha. Narudi kusema hivi, Baba Raila Odinga, tunakupenda sana, tunakupenda, tunakupenda, lakini siasa ya Kenya venye umenyamaza, venye Ruto anatutesa, ukitoka AU kama umeshindwa uende Bondo ama Karen.
Nuru, malizia, Nuru.
Thank you very much, Mr. Speaker.
Ngoja. Nuru kwa Raila.